Nzuri kabisa, tarehe 10 mwezi wa 5 2022, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Pablo wafunda wachezaji Simba, George Mpole azidi kung'ara ligi kuu. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Pablo afunguka tetesi kutua Orlando Pirates, pia asema bado mbio za ubingwa zipo wazi. Mkwasa naye asemaje? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema DTBFC yaanza vitisho ligi kuu. Beckham ataka Ronaldo abaki Manchester United. City kuwakosa mabeki watatu. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga sasa pressure ni baada ya kutoka suluhu na Tanzania Prisons. BMT yaondoa utata uchaguzi Shimiwi. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Uhuru azipa Gor Mahia AFC milioni 240. Mpole azipotezea Simba Yanga Azam. Pablo bado awaza ubingwa. Na gazeti Uhuru kulidaima linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yabanwa tena ligi kuu. 57 idadi ya pointi ilizovuna Yanga katika ligi kuu bara. Ronaldo apigiwa chapuo United. Sugar yawakutanisha Jay Melody. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Tanzania yashinda taji Miss United Nations. Silva anukia Barcelona. Na gazeti wa Machinga Sport inapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yatoshana mbavu na Prisons da. Baba kumpeleka Shiza Kichuya Yanga. DTB yafanikiwa kupanda daraja kucheza ligi kuu msimu ujao. Allure of the Sea, jiji la starehe alilotembea baharini, kuna baa 40, hoteli kubwa 25. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwana Sport inapambwa na habari kubwa inayosema Chama da afunguka ishu kukaa jukwaani mechi tano za ubingwa. Mechi ijayo ni Simba versus Kagera ligi kuu bara Jumatano tarehe 11 saa 1 kamili usiku kwa Mkapa. Baada ya beki wa Uganda, Yanga imeamua yabakiza hatua chache kubeba ndoo bara, yaanza usajili wa kafu ikitoka suluhu dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa sasa msimamo unaonyesha kuwa Yanga ina pointi 57, Simba nafasi ya pili pointi 46, Azam nafasi ya tatu pointi 32 na Geita Gold nafasi ya nne katika ikiwa na pointi zake 31. Dodoma Jiji versus Yanga ligi kuu Jumapili tarehe 15 mwezi wa 5 saa 1 kamili usiku Jamhuri Stadium. Ndio mchezo mwingine mgumu kwa Dar es Salaam Young Africans unaofuata huko jijini Dodoma. Ni Aston Villa versus Liverpool EPL saa 4 kamili usiku leo Jumanne Villa Park. Edo ndani amechambua 100 ya Kapombe. Mbeya City Azam ni vita kali. Geita Gold yazidi kunoga. Gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema striker wa mabao akubali kusaini Yanga. George Mpole atoa masharti mazito, amtaja Mayele. Striker Simba aukubali mziki wa Mayele. Nabi afunga hesabu pointi za ubingwa Yanga. Onyango bado yupo sana Simba, akubali kuongeza miaka miwili. Yanga hii siyo bure, yayeyusha dakika 270 bila bao. Natoka suluhu na timu ya Tanzania Prisons katika ligi kuu Tanzania bara. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 10 mwezi wa 5 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.